Kwenye mitandao ya kijamii inaonekana kwamba Mac Voice, sauti yako ni kama unafanana sana na Rayvanny.
Namshua.
Umeona bana, eh?
Yaani toni ni ile ile.
Yaani toni ni ile ile, japokuwa kila mtu ana sikio lake, unajua eh? Mimi naweza nikawa namsikiliza Mac Voice nikasema man, huyu ni Mac Voice.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza akasikiliza akaona kama na sound kama Rayvanny. We kwako hiyo unaichukuliaje? Na Ray pia atatujibu kuhusiana na hili.
Niweze kusema kitu kimoja. Huenda toka nitoke labda kwa Brother Chege nimekaa muda mrefu bila kutoa ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo watu hawakunisikia muda mrefu. Na leo inakuja kutambulishwa na Brother Rayvanny, kwa hiyo yani ni kama nimekuwa mpya niseme hivyo. Kwa mimi pia na imani kwamba wakinizoea kunisikiliza wataona kwamba mimi na kitu changu na Brother Rayvanny pia na kitu chake.
Okupe time.
Yeah.
Ray, wewe umeisikia hiyo kama president?
Yeah. Unajua kwenye mziki niseme kitu kimoja ni kwamba kuna slogan ya mziki inasema within one melody there is other 100 melodies.
Yeah. Okay.
Yaani katika
Ndio.
Melody moja, kuna melody zaidi ya 100.
melody moja kuna melody zingine 100. Ndio maana kodi za mziki ni zile zile.
Yeah.
Hazibadilikagi miaka yote. Ni zile zile toka miaka hiyo wanaimba watu wazee wa zamani hadi leo. Ndio hizi hizi kodi wanaimbia mule. Kwa midondoko kwenda wasanii wengi hatupishani. Ukifuatilia wasanii wengi hatupishani. Speaking about Mac Voice, kwanza kilichofanya watu waseme sana tunaendana tone, kwa sababu watu wengi wakasema hata look, hata mionekano yetu tunafanana.
Yeah.
Kabisa.
By the time nimepost picha yako utasema ndugu yako, ndugu yako. Wakati wanatokea Bagamoyo huko, mimi natokea Mbeya, yani ni tofa na uti.
Hiyo kufanana wewe unaona hicho kitu au ukioni?
Yeah.
Of course kuna muda mwingine nikiwa naona kama najiona kwa mbali. Zamani lakini hivyo kwa.
Yeah.
Najiona mimi.
So inatokeaga sometimes afu pia kitu kingine sasa, yeye mwenyewe anaitwa Hamisi Shabani,
Noma sana.
Yeah.
mimi naitwa Raymond Shabani.
Hivyo vilikuwa ni vigezo wakati
Hatari sana.
No, havikuwa vigezo, imetokea tu, it's a
unamchagua jamaa
Imetokea coincidence.
coincidence. Yes, imetokea tu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema ni kwamba Voice, watu wampe sikio au sio bana. The more mtu anazidi kumsikiliza, the more unakuwa unaiona tone yake.
Katika uandishi wake ama ule uandaji wa ngoma zake zote ambazo hadi sasa hivi sisi tunazisikia kwenye platform tofauti tofauti, umehusika kwa takriban asilimia ngapi kwenye uandaji kwa ujumla?
Sio nyingi sana kwa sababu most of the time Voice ni mtu ambaye anarekodi sana. Mac Voice hata jana tu usiku mwenyewe alikuwa anarekodi. Kwa ni mtu ambaye anarekodi, anatuma sana nyimbo kwenye simu. Kwa haikuwa ngumu sana, ndio maana tumeamua tutoke hata na EP, angeweza hata kutoka na album akisema ndio tunamtambulisha.
Yeah.
Ila mtu ambaye anarekodi sana. Kwa hiyo ukimrekebisha utamrekebisha maneno machache tu kwa sababu yeye mwenyewe anajitahidi kupangilia vitu vyake.
For real.
Lakini kuna sehemu unaweza kumwambia bana, hapa badilisha, hapa weka hivi, hapa weka hivi. Of course kila msanii anafanya hivyo. Hata mimi kuna watu wengine ambao wananiambia Ray weka hivi, hapa weka hivi, hapa weka hivi. Sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Naomba nikuulize swali moja ambalo litakuwa ni la msingi sana, nafikiri nitakuwa nimewaulizia wengi mno.
Yeah.
Umeamua kujitolea, umesema hapo unamsaidia kijana mwenzako na ni kitu kizuri sana.
Yes.
Of course hata Mwenyezi Mungu analishuhudia hilo.
Yes. Yes.
Lakini kwenye maisha kuna mkanganyiko wa vitu vingi sana.
Yes.
Tumeshuhudia Diamond Platnumz alikuwa anafanya kazi na Harmonize, Harmonize akachomoka, hatimaye kuna migogoro miwili mitatu ilitokea na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Hebu tuambie endapo kama kesho kesho kutwa Mac Voice anaondoka kwenye style kama hizo, hebu niambie kwako wewe jinsi ambavyo utaipokea na nini ambavyo utakuwa decision yako.
Unajua kwenye maisha mimi nilichojifunza ni kitu kimoja. Kuna kauli nyingi sana za wahenga waliongea, mara tenda wema nenda zako, sijui asiyesikia la mkuu vunjika guu.
Yeah.
Yaani kuna vitu vingi sana. Lakini mimi what I believe ni kwamba ulichokifanya umekifanya. Part ulio play umeplay. Wewe unatakiwa ile ndio uione ya thamani kuliko kusubiri mtu atakufanyia nini. Atakushukuru, atakuheshimu, atakutukana. Wewe unatakiwa uangalie ulichokifanya tu. Kwa mfano, mimi nikiona leo hivi watu wanampokea vizuri Mac Voice, anaanza kupata show, anaanza kubadilisha maisha yake. Kile kitu tu kile mimi kitanipa furaha sana moyoni mwangu kwamba nilifanya kitu na kikafanyika hicho.
Yeah.
Haya mambo yanatokea mbele, yanatokeaga mambo mengi sana. Unaweza ukategemea mambo mazuri akatokea mabaya, unaweza ukatokea mabaya akatokea mazuri. Na mimi naweza kusema kitu kimoja kwa mtu mwenye lebo, kwa mtu ambaye anasaidia, kwa mtu ambaye anasaidia vijana, unatakiwa ujichukulie kama mwalimu. Unaelewa sijui?
Yeah.
Jichukulie kama mwalimu, yule mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu wa sekondari. Wanawanoa vijana wengi sana ambao baadaye wanakuja kuwa wengine wabunge, wengine maraisi. Of course kuna ile ya kwamba hawezi kunipita sehemu niliyopo, mimi nimejiandaa. Wengi waga wanakuwa na mentality hiyo, lakini huwezi jua bana.
Ya, ni damu mpya, ni vijana wapya wanakuja, huwezi kujua Mungu amempa nyota gani, ana nguvu gani. Kwa anapoanza kufanikiwa, pengine anakupita wewe, anafanyaje? Hutaki kwanza ku catch feeling. Unatakiwa uchukulie kwamba wewe ni kama mwalimu. Au sio bana? Kijana anapita kwako, anaweza akawa mkubwa kupita wewe, anaweza akafanya vitu vikubwa kuliko wewe, lakini heshima waga haipoteagi miaka yote.
Yeah.
Labda uipoteze wewe mwenyewe mtu mzima. Lakini heshima yako kama ni mtu mzima, tunajua ni mtu mzima. Same kwa Drake na Lil Wayne. Drake ni artist of decade, ametoa nyimbo zinakuwa namba 1 mpaka namba 20 na ngapi.
Yeah.
Lakini mpaka leo hii heshima ya Drake na heshima ya Lil Wayne, unaona kabisa Lil Wayne ana heshima kuliko Drake, kwa sababu Lil Wayne mwenyewe alichukulia kwamba okay, kijana wangu anaenda. Ni sana voice, akileta dharau baadaye, akileta sijui mambo ya kuongea baadaye, mimi ataniambia nini?
Yeah.
Usikilize kijana.
Kwa sababu inakuwaga hivyo, mtu baadaye anakuja anapata watu, anapata nini, anakuja, ataniambia nini? Madongo unakuja unatukanwa.
Kumbe hivi kumbe wanapataga watu.
Of course most of the time inakuwaga mtu wanakuja watu.
Yeah.
Unajua zinakujaga favors. Kwa mfano anaweza akaja tu mtu labda akatoka nje, anataka kuwekeza hela nyingi. Ana hela, anaona nani ana trend hapo, anashangaa, kuna mdogo mtoto mpya Mac Voice. Akamletea mpunga, hela nyingi. Sasa binadamu tuko tofauti. So hivyo ni vitu ambavyo mimi najua vinaweza vikatokea au visitokee, ila mimi naangalia nilichokifanya.
Ulichokipanda kimevunika kabisa.
Yes, si focus na msanii eti baadaye aje anivalishe kofia, wewe ndo mfalme wangu. No, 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 no. Akifanikiwa baadaye na akija akasaidia wengine, hicho ndo ninachotaka. Awe tuna heshima kwamba bro wangu bana anafanya mambo yake. So nafikiri hiyo ndio njia nzuri sana ya kuweza kunini kuwa empower vijana pia, sio kupambana nao.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.